Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia ni Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Musa Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hamadi Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Daktari Anna Makakala, mkuu wetu wa chuo, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo hapa, viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa manaibu mawaziri, makatibu wakuu, viongozi wa chama na serikali mliopo hapa, kiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga, Mzee Henry Shekifu, ndugu viongozi wa chama na serikali na ndugu wananchi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, la kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, aliyetupa afya njema tumeweza kushuhudia tukio hili adhimu ambalo umekuja kulifanya katika mkoa wetu wa Tanga hapa Boma Kichakamiba. Mheshimiwa Rais, lakini pili ni kushukuru wewe binafsi kwa sababu ni mara ya kwanza nasimama hadharani na wewe ukiwepo. Nimekushukuru mara kadhaa, lakini naomba nikushukuru tena kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi ya kuendelea kukusaidia majukumu yako ya kuwatumikia Watanzania wenzako kupitia mkoa huu wa Tanga. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi na wenzangu niliowakuta katika mkoa wa Tanga tumedhamiria kuendelea kukusaidia kwa juhudi zetu zote, nguvu zetu zote katika kutimiza mipango yako, maono yako, mikakati ya serikali yako katika kuwaletea maendeleo Watanzania wenzako kupitia wananchi wa Tanga. Katika hili hatutakuangusha. Tunajua dhamira yako nzuri ya kuwatumikia Watanzania wenzako, na sisi uliotupa dhamana tutatekeleza maono yako na mikakati yako kwa vitendo kupitia mkoa huu wa Tanga. Mheshimiwa Rais, lakini pia nakushukuru kwa ajili ya kuguswa na watu, maendeleo ya watu wa Tanga. Yamezungumzwa hapa kuhusu changamoto ya maji, lakini sisi watu wa Tanga tunakushukuru kwa sababu mipango uliyokuwa nayo ya kutatua changamoto hii ya maji tayari mkandarasi ameshapatikana kwa mujibu wa maelekezo yako. Mradi mkubwa wa shilingi bilioni 40 utasainiwa ndani ya wiki mbili na hapa hapa Mkinga, ili wananchi wa Mkinga washuhudie. Kwa niaba ya wananchi wa Tanga tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili na kutatua tatizo la maji katika wilaya hii ya Mkinga, lakini pamoja na wanachuo wetu hapa. Mheshimiwa Rais, leo hapa sio sehemu ya kuhutubia, nimekuja kutoa salamu za watu wa Tanga, lakini salamu hizo ziambatane na shughuli hii yetu ya leo. Leo umekuja kufunga mafunzo ya wahitimu ya askari wa Jeshi la Uhamiaji. Na Jeshi la Uhamiaji miongoni mwa majukumu yake ni kuzuia pia wageni wanaoingia ndani ya nchi yetu wasiofuata sheria. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa mlindikano mkubwa katika magereza yetu kuna watu ambao tunawaita wasafirishwaji, ambao hawa watu hawana kosa lolote, sio wafungwa wala sio mahabusu. Kwa mfano leo, taarifa za leo, tuna mahabusu na wafungwa zaidi ya 2053, lakini kati ya hao 946 ni wa mataifa ya nje, ni wageni. Na kati hao 946 zaidi ya 853 ni hawa wasafirishwaji. Wamemaliza vifungo vyao, hawana kosa lolote, si mahabusu, si wafungwa, wanasubiri kurudi mataifa yao, lakini kwenye mataifa yao hayo hakuna jitihada zozote za kuja kuwachukua. Kwa hiyo wanakuwa na mrundikano mkubwa. Matokeo yake hata wale wafungwa waliopo wanaofanya shughuli za uzalishaji mali wanazidiwa kwa ajili ya kuwalisha hawa ambao wanakaa bila kazi yoyote. Mheshimiwa Rais, katika hili ni kuombe, najua unakaa na wenzako wa mataifa mbalimbali, viongozi wenzako, basi kuwahimiza ni vizuri wakatii sheria za kimataifa. Wale wafungwa wanaomaliza vifungo vyao, wanaotoka katika mataifa yao, wakaharakisha mchakato wa kuja kuwachukua na warudi katika mataifa yao kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, yako mambo yanayosababisha haya, lakini moja ni sheria ya uhamiaji ya nchi jirani, ndugu zetu. Wenzetu na sisi ni tofauti kidogo. Wenzetu wakiwakamata hawa wahamiaji haramu hawaweki ndani kama sisi tunavyoweka ndani na kuwafikisha mahakamani. Wenzetu wanawapa siku 7 warudi makwao. Sasa wale siku 7 badala kurudi makwao, hawarudi makwao, wanaelekea nchini kwetu Tanzania. Ndio maana wimbi hili linakuwa kubwa. Hili ni kuombe pia tuzungumze na wenzetu, ingawa ni sheria kwao, lakini au tuweze kubadilisha mabadiliko ya sheria kwetu ili kukabiliana na tatizo hili. Lakini sababu ya pili, kule nchi wanakotoka wenyewe kuondoka nchini kule, kama ni ushujaa unakwenda kutafuta maisha. Kwa hiyo akikamatwa huku hawahamasiki kuleta nauli na kufanya taratibu warudishe, kwa sababu wako njiani wanakwenda huko. Hili ndio pale nilipokuomba Mheshimiwa Rais, ni vizuri wenzetu watii sheria za kimataifa tunapowakamata na kuwafikisha katika vyombo vya kisheria na wametumikia vifungo vyao, ni vizuri sheria za kimataifa zikafuatwa, wakafanya mchakato na kuleta nauli na vyombo vya usafiri warudi huko walikotoka, ili tuendelee na mambo mengine. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, katika swala hili la wahamiaji haramu kuna biashara ambayo ya binadamu haramu. Mheshimiwa Rais, kwa kawaida wajasiriamali na Watanzania wananchi wako wanajishughulisha na biashara halali ya kununua mahindi Songwe, kununua mahindi Mbeya, Rukwa, Ruvuma na kuuza Tanzania kote, lakini na kupeleka nchi jirani ya Kenya kupitia Mombasa. Lakini kuna baadhi ya Watanzania ambao bado masikio yao hawasikii vizuri, hawajakuelewa, wanafanya biashara ya binadamu badala biashara hilo za kununua mahindi na zingine. Wanakwenda kununua hao wahamiaji haramu kutoka huko wanakotoka na nchi jirani, kichwa kimoja 150,000, wanakwenda kuwauza kwa wateja wengine kwenye mikoa mingine ili kuwasafirisha kwenda huko wanakoenda. Na bahati mbaya sana, Mheshimiwa Rais, kuna baadhi ya watumishi wa umma wanatumia rasilimali za umma na kujiingiza kwenye biashara hii. Lakini kwa maelekezo yako na majeshi yetu na Kamanda Safia Jongo amefanya kazi nzuri sana, na vyombo vyote vya usalama vya mkoa wa Tanga tumewakamata hao na hata hao watumishi wa umma na wanaoshiriki katika vitendo hivyo. Hili hatukushtakii, hili ni saizi yetu, tutakabiliana nao na tutawaonyesha ustaarabu na uadilifu, na rangi yako hatutaki kuijua Mheshimiwa Rais. Hiyo sisi tutaweza kuwakabiliana nao katika kuzuia hili. Na nimshukuru sana CGI Anna Makakala, amenipa ushirikiano mkubwa katika hili. Nimshukuru sana IGP, ametupa ushirikiano mkubwa sana katika hili. Wamekemea vya kutosha na wananiunga mkono mimi na kamati ya usalama ya mkoa katika kutokomeza vifaa hivi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Karibu sana Tanga. Wananchi wa Tanga wanakupenda, wanakuhitaji na tuko tayari kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 katika sensa ya watu na makazi, kwa sababu tumekuelewa, Tumeielewa serikali yetu nia ya kutuhesabu ili utufahamu tuko wangapi, tuna mahitaji gani, ili tunakurahisishia kutuletea maendeleo watu Tanga na Watanzania kwa ujumla. Nakushukuru sana, lakini ombi lao kwao baada ya ziara hii maalum, Tanga wana hamu na wewe, wanaomba urudi ili ufanye ziara maalum katika wilaya zote 8 katika halmashauri zote 11. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Tanga. Asante sana.